Msafara wa safari ya mwisho ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha hii leo umetembelea maeneo tofauti hapa jijini Nairobi ili kutoa fursa kwa Wakenya kumuaga kabla ya mazishi yake Jumamosi. Msafara huo uliondoka katika makafani ya Lee muda mfupi kabla ya saa 3 asubuhi na kuelekea katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo Magoha amewahi kuhudumu kama daktari. Baada ya hapo, msafara huo ulielekea katika afisi za muungano wa matibabu wa KMPDU huku ukisindikizwa na polisi na waombolezaji kutoka Nigeria ambao walisakata densi za kitamaduni za Igbo. Mwili wa Profesa George Magoha pia ulipelekwa katika jumba la mtihani wa KNEC ambapo alihudumu kama mwenyekiti kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2019 kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa elimu mnamo Machi mwaka 2019. Mke wa Magoha ambaye ni mzaliwa wa Nigeria, Dr. Barbara Magoha na mwanawe Dr. Michael Magoha waliongoza msafara huo hadi shule ya msingi ya St. George's. Baadaye mwili wa Magoha ulipelekwa katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo wahadhiri, wanafunzi na wafanyikazi walipata fursa ya kumuaga Magoha. Marehemu Magoha alihudumu kama naibu chansela katika chuo hicho cha Nairobi kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Na hapo kesho ibada ya wafu itaandaliwa katika kanisa la Consolata eneo la Westlands kabla ya mazishi yake katika kijiji cha Umiri Gem, kaunti ya Siaya siku ya Jumamosi.